Kabla ya kuelezea yanayojiri hii leo, lazima turejelee swali la historia. Chaguzi hapa nchini zimeweza kuandaliwa katika maeneo tofauti. Ilipokuwa miaka ya 1988 Wakenya walisimama katika foleni katika mfumo uliojulikana kama mlolongo ambao ulioleta utata wakati huo na kubadilika mwaka 1992 kunradhi. Kwa sasa mwaka 2022 kura itakuwa ni ya siri, itakuwa ni wewe mwenyewe na Mungu wako katika kile kijisanduku na kusema ni nani unayemchagua na itakuwa ni vipi. Na imekuwa ni shughuli ambayo binti ambaye anataka kuzungumza naye ameweza kuongea na vyombo vya habari, lakini kuna haja ya kuwarejelea Wakenya kufahamu itakuwaje siku hiyo ambapo Wakenya watafika katika vituo vya kupiga kura. Kabla ya kuzungumzia swala la shughuli nzima hiyo, tueleze Amina, zitakuwa zinafanana vipi zile karatasi za kupiga kura, ndipo Mkenya ambaye anataka kupiga kura atajua karatasi ya urais inakaa rangi gani hadi ile ya anayewania bunge la kaunti katika siku hiyo.
Asante sana dada. Karibuni sana Wakenya tarehe 9 mwezi wa 8 na ni Jumanne, na nataka kuwakumbusha tu kuwa karatasi nyeupe ni ya president, karatasi ya green ni ya eneo bunge, mwenye mbunge wa eneo bunge lako, alafu karatasi ya badge iko kama light brown hivi itakuwa ni ya MCA, alafu karatasi ya njano ni ya senator, karatasi ya blue itakuwa ni ya governor, na ya mwanamke ni rangi ya kama purple pink hivi. Kwa hivyo usibangaranike hapo juu pia tutakuwa tumeandika jina lake.
Nitakapofika katika kituo cha kupiga kura nitahitajika kuwa na stakabadhi zipi muhimu ambazo zitahitajika kwa mimi kutambuliwa kama mpiga kura?
Muhimu kabisa ni zile stakabadhi ulizotumia wakati wa kujisajili, ambayo yaweza kuwa ni ID ile uliotumia na uje nayo ikiwa original. Usije ukabeba kitu ambacho umetoa photocopy au ile ya kutoka kwa polisi abstract. Uje na original ID. Na ikiwa ulijisajili na passport, njoo na ile passport ulojisajili nayo.
Nishapoingia nimeshakaguliwa na afisa wa IEBC. Baada ya hapo nitapata karatasi ngapi? Na kisha baada ya hapo tueleze kwa ufupi shughuli nzima itakuwa vipi hadi nitakapoondoka katika kituo cha kupiga kura.
Mwanzo ukiingia utakaribishwa vizuri, alafu utaulizwa utoe stakabadhi yako. Kwa hivyo ile stakabadhi yako ndio itajulisha kwa kuangalia sura zako na ile ID. Je, mwafanana? Ikiwa mwafanana wataangalia vidole vyako ikiwa hujawahi kupiga kura. Ikiwa havina rangi itamaanisha hujawahi kupiga kura. Alafu watakuangalia kwenye ule mtambo KIEMS kit. Utaambiwa uweke kidole chako. Ukiweka kidole chako kimoja katika vidole 10. Ukiweka kimoja na hiyo 3 4 na ufuniko wa box. Kwa hivyo ikiwa ni president itakuwa rangi nyeupe na karatasi rangi nyeupe. Namna hiyo mpaka governor rangi ya blue na karatasi yako itakuwa rangi ya blue. Kwa hivyo makinika, unao wakati wa kutengeneza hii nchi na wewe itumie. Utumie huo wakati vizuri. Ukitoka hapo kuna clerk atakupaka rangi kwenye kidole kidogo, alafu utaruhusiwa kwenda nyumbani. Na ukienda nyumbani sasa, ukitoka hapo nenda nyumbani ukae ungojee majibu. Watu wa NTV watakuwa wako chonjo kukupa majibu.
Asante sana. Tumekuwa tukizungumza na Amina Hassan Sud ambaye ni afisa wa kutoa mafunzo katika tume hii ya IEBC. Kumbuka vituo vya kupiga kura vitaanza kufunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi katika maeneo yote nchini, kaunti 47. Viti zaidi ya 3,000 vitapiganiwa katika siku hiyo. Wakenya wanasubiria kumjua ni nani atakayemrithi Rais Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa nne wa jamhuri hii ya Kenya. Itakuwa ni shughuli nzima. Chebukati Wafula anatarajiwa kumtangaza atakayekuwa rais wa tano baada ya kura nzima kuweza kupigwa na shughuli ya kuhesabu kura kukamilika. Kwa hivyo kama ulivyosema Salim, kuanzia leo hadi ile siku ambayo tangazo rasmi litaweza kutolewa, Wafula Chebukati atakaposema ni nani kati ya wale wanne ambao wamejitokeza ataweza kuwa ni mrithi wake Rais Uhuru Kenyatta, tutakuwa hapa papa hapa kukupa taarifa kamili na taarifa ambazo zitatolewa na tume ya IEBC katika kila wakati yanavyotukia matukio haya.
Naam, asante sana.